Eh.
Nilikuwa na watoto wawili.
Aha.
Kariuki alikuwa miaka 3 na huyu mwingine alikuwa miezi 7.
Aha. Aha.
Sasa alikuwa miezi 5 nikitafuta msichana wa kazi.
Na huyu mkubwa alikuwa wapi? The elder brother wa Kariuki.
Huyu mkubwa alikuwa kwa tata wake,
Ati alikuwa?
kwa hadi yake.
Aha, aha.
Victor hapa nakwambia ndani ya Pasta Show, Pasta Show, PASTA, au sio? Sijui kama huja subscribe, sijui unangoja nini. Hii ndio number one online channel ambapo you learn, you love, kama hujaenda shule hapo utajifunza mambo mingi, utacheka na utafurahia tu interviews tu nini. Yaani ndio the number one show, Pasta Show. Subscribe alafu usikose kuweka kufinya kale ka notification pele. Finya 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 kama hukuwahi kuwa timekeeper shule. Hapo hii ndio chance ya kufinya kakengele yako. Pasta Show, au sio? Asante sana, ni Victor.
Hello guys, welcome to Pasta Show. Of course, this is the number one online show East and Central Africa. Guys, we are continuing with this difficult story which is becoming twisted day in, day out. We last get to know the truth. At the end of the story, I know, yes, we are going to know the truth. First, watuombea karibuni sana to the show. This of course is the best show East and Central Africa. Na waambia, nilimwambia mkifika hapa kwa Pasta Show, of course vitu za kwanza ni zenu, za pili ni zenu, na pia nyinyi ndo bado backbenchers. Remember I'm Stano, eh? And this is the Triple S story. Guys, still kumbuka tumeongeza hii offer ya Steve Stevo. Kama unataka kuadvertise your channel, come with just 1000 bob peke yake. Tuma kwa M-Pesa, ingia kwa WhatsApp, tuma screenshot, tuma link ya nini yako. Acha mambo mingi, acha kunipigia kunipea story. I'm so busy, naendelea na hii story, eh? And remember that number na ipost hapa kwa comment section is for business only peke yake, business only. Kwa wenye mmeadvertise na sisi, I know you are seeing the good and positive results. Welcome to the show. Mbona una smile?
So nafurahia tu. Thank you so much.
Unafurahia?
Yeah.
Ama ni kusikia tuna advertise channel na zina grow?
Nafurahia tu. Kila kitu nafurahia.
So far umeona zenye tumeadvertise na zime grow?
Nimeona.
Tumeadvertise ngapi zenye umeona zenye zimegrow kabisa?
Saba.
7.
Saba.
Na umeconfirm zimegrow.
Na nimeconfirm zimegrow. So hii offer ni real.
Hata kama ni real.
Ni real.
We are giving it at an offer. Remember hii offer inaisha lini? Friday, 1000 bob peke yake. Namba yangu naipost hapa kwa comment section, eh? Naipin hapo, ingia, tuma 1000 bob, tuma link yako, tuma screenshot and we are good to go. Doreen, hata kama wewe ni mzuri hivyo sahi kwa set, eh? Kumbuka Kenya nachukia sana kipindi.
Kipindi.
So mi nakuomba tu kwa hii set uniambie tu ukweli Doreen.
Stano, nimekuwa nikikwambia ukweli. Yeah, na sijai kuletea kipindi. Hakuna time nilikuletea kipindi mimi.
Doreen, uko sure zile story natuambia ni za ukweli?
Ni za ukweli, kila kitu ni ukweli, hakuna kipindi. Sinajua unachukia vipindi.
Of course.
Yeah, na nimekaa karibu na wewe pia mimi nimeanza kuchukia vipindi.
Pia umeanza kuchukia vipindi kabisa.
Nimeanza kuchukia vipindi kabisa. Sitaki kipindi.
Mi unajua Doreen, siku hizi mnanipiga na twist day in day out, day in day out. Doreen, ulijikutaje from a good Samaritan direct to Steve's girlfriend, direct to a baby mama, direct now to a sister, direct. Sahi hata najichanganya kwanza, najiuliza jana uliitikia na ukasema mli have a one night stand na Yuzzy. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli na nilisema ni ukweli ili happen though haikuwa planned, ni ukweli. Like ili happen tu vile nilienda kumtembelea.
Ili happen aje?
Yeah, na juu nilikuwa na issues mingi ikakuwa ni kama as a way of comforting me, then ika happen tu. Yeah, ili happen tu.
Wa! Na mtoto ni wa nani Doreen?
Mtoto ni wa Steve. Steve ndiye baba mtoto wangu. Hata vile uliona mtoto wangu sura yake inafanana na ya Steve. Mtoto wangu anafanana na Steve. Sasa hata hiyo mambo ingine ya DCI ya kusema oh shingo nini, pia sura, mtoto ni Steve. Mtoto ni wa Steve.
Mtoto ni wa Steve.
Mtoto ni wa Steve na Steve atake responsibility ale mtoto.
Steve atake responsibilities.
Ale mtoto. Hiyo mambo mingi ya DNA sioni iki make sense. Nataka tu Steve aamue, si huyu mtoto ni wake na anafanana na mtoto. Sasa hiyo maneno mingi ya DNA ni ya nini?
Lakini nikuulize aje Doreen, eh? Tukiongea to be real, nimekwambia Kenya nachukia Doreen ni kipindi.
Please usinipee kipindi.
Hakuna kipindi.
Ni ukweli?
Ni ukweli.
Wacha nikuulize, Steve alikam hapa akasema mulikaa 6 good months mkidate. Na kwa hiyo 6 nothing, nothing, nothing. Sasa ile siku iliwandia ndio ya kutwanga mali. One week ukamwambia uko na ball. Where hell on earth unaweza pata ball na ukuje kurealize uko na ball within one week? How?
Ili happen na mimi, ili happen na mimi. Ndio nilianza kuexperience hizo signs za pregnancy. Yeah, na nikajua niko na ball. Na mimi kama a royal girlfriend, si nikaambia my boyfriend. Nikamwambia, oh, niko na ball nini nini. Though hakuamini as usual. Yeah, hakuamini, but then at long last alikuja kuaccept. Na nashangaa mbona ana rise na issues zingine ati oh, mtoto, mtoto nini. Like mi sielewi. Mi sielewi juu hakuna kitu ajui, but mtoto ni wa Steve na Steve atalea mtoto.
Steve lazima alee mtoto.
Lazima alee mtoto, mtoto ni wa Steve.
Wedding lazima pia iendelee.
Yeah, wedding by the wedding inaendelea poa sana.
By the way, after umeexpose jana, watu wengi nimeona wakiwa na wasiwasi sana kama unaweza kuwa thrown out kwa hiyo kiti yako ya chair wa wedding.
Why?
Juu ya kuexpose Yuzzy.
Kwa nini?
Kuexpose Yuzzy.
Juzi, okay, si ni ukweli, si ati nimemuexpose. Hakuna mambo ati oh nini, na hakuna kitu mbaya. Hapo kwani kuna kitu mbaya hapo? Hakuna. Mtoto ni wa Steve, si wa Yuzzy. Na hakuna vile naweza tolewa as the chair ya wedding wa hiyo wedding ya saa Yuzzy. I'm the best chair, yeah, like hiyo position ni yangu, mimi ndo na fit kwa hiyo position. Mimi tu ndo naweza organize hiyo wedding na I go through. Only me as the chair.
Na nikuulize Doreen, ni ukweli ulipata mtoi 6 months after packaging?
Yeah, na alikuwa poa. Na alikuwa mzima, hata hakuwekwa kwa incubator.
Na kwani huu wako alikuwa so abnormal? Unajua Doreen nakwambia mimi sipendi vipindi.
We, Stanosi, uliona huyo mtoto ako abnormal? Huyo mtoto ako poa ama ako abnormal? Uliona akiwa msick? Ako poa sana na anaendelea poa mtoto. Na hana issue. Yeah, by God's grace.
By God's grace.
Yeah, sure.
Doreen, sahi mtoto akikuwa ni wa Yuzzy utafanya aje?
Haiwezi kuwa ni wa Yuzzy. Mimi ndiye mama mtoto, mimi ndo najua baba mtoto ni wa nani. Yeah, mtoto si wa Yuzzy, ni wa Steve. Na nikisema ni wa Steve namaanisha mtoto babake ni Steve, si wa Yuzzy.
Na watu wengi wanasema, mpaka jana tuliongea na mama Yuzzy, na watu wengi wanasema wewe ni sister yake Yuzzy.
Okay, mtu haezi amka tu anasema ati oh sister, nimeona watu wanasema tunafanana sana na Yuzzy. Kufanana si issue. Si watu wanafanana. Si pia wewe kuna mtu mnafanana na yuko related. So mimi kufanana na Yuzzy hiyo si issue. Na the fact that Yuzzy walipoteza mtoto, ama was that the interview? Si ilikuwa hivyo? Yeah, si mimi, mimi si huyo mtoto wao. Hakuna evidence ama DNA ilifanywa na nani? Mimi si mtoto wao. Mimi najua Yuzzy kama saa Yuzzy rafiki wa Steve. Hiyo maneno mengine ati all related, hapana, hakuna kitu inaweza, na mtoto hawezi kuwa wa Yuzzy. Mtoto ni wa Steve na mimi siwezi kuwa related na saa Yuzzy.
Ulisikiza hiyo interview yangu na mama Yuzzy?
Yeah, nilisikiza na ilikuwa very emotional.
It was so emotional na alituelezea everything that happened, eh? Na mnaongea na mama Yuzzy?
The only time niliongea na yeye ni during the planning ya wedding ya saa Yuzzy. Akiniambia the preparations zenye zinaendelea home ndio ni organize na zenye ziko huku. Yeah, maybe yeah, tukiplan wedding. But si deep, haikuwa deep sana juu unajua nilikuwa busy.
Na mume meet physically?
No.
Hamja meet physically?
No, hatujameet. We were planning to go there before the wedding, the previous day.
What? What? This story sijui itaishia wapi Doreen. Maxwell. Uliona conversation yetu na Maxwell?
Sikupata time ya kufuatilia sana. You know I'm so busy na mambo ya wedding. Sikufuatilia sana, but yeah, nili watch tu. At least nili watch kidogo tu.
It's wedding, wedding, wedding.
Yeah, it's wedding. That's the big issue here. Wedding. Tunataka kwanza tumalizane na wedding, the rest will follow.
Wedding kwanza ikamilike.
Wedding ikamilike.
Why is this wedding being pushed this so much?
We are not pushing, it's so automatic. Like ni upendo inasukuma hii wedding. Ni upendo na pesa. You know Yuzzy has got money. Unajua wedding ina delay kama mna struggle, oh harambee. Hakuna harambee kwa hii wedding. Pesa iko, kila kitu iko na upendo.
Eh? Hakuna harambee.
Hakuna mambo ya harambee.
We! But unfortunately tutakuja kujua ukweli.
Ya ukweli itajulikana na hiyo ndo kila mtu anataka. Si kila mtu anataka ukweli ijulikane. Si pia Western unataka ukweli? Pia mimi nataka nijue ukweli wa kila kitu. Ukweli utajulikana.
Tukifanya DNA upate mtoto wako ni mtoto wa Yuzzy na tupate wewe ni sister yake Yuzzy, what will happen?
First of all, nimesema mtoto hawezi kuwa wa Yuzzy. Mtoto si wa Yuzzy. Huyo mtoto hata hafanani na Yuzzy. Mtoto ni wa Steve. Na mimi siwezi kuwa sister wa Yuzzy. Aje sasa? Ili happen aje? No?
Ungependa
Hata si feel that connection ama hiyo love ya family kati yangu na Yuzzy. Hakuna, I don't think.
in a scenario tupate hiyo ni ukweli, ungependa mtoto aite Yuzzy dad ama uncle?
Kwanza hiyo itakuwa very painful na I hope haita happen, like I hope it's not the truth. Yeah. Like hata I don't know, but I hope it's not and I'm sure it's not. Mimi si sistake Yuzzy na mtoto wangu si wa Yuzzy.
Surname yake unataka aitwe nani? Kariuki ama nani? Sahi mtoto anaitwa nani? Umemname after nani? Sahi
Sahii nimemname jina yenye nilifeel. Yeah, jina yenye nilikuwa nataka.
haukumname after yule,
Sikutaka nimpe jina ya mama Steve ama relative wa Steve, hapana. Yeah.
na mbona hukumname kwa wale wenye walikulea?
Hiyo family vile nilikwambia niligrow na too much pain kwa hiyo family na singetaka mtoto wangu abebe jina ya hiyo familia. After all hiyo haikuwa familia yangu, hao hawakuwa wazazi wangu, hatuyuko related. Si nishatoka huko. Hata I don't know how they are doing, juu they ain't even caring. Sasa ningempeaje jina ya family kama hiyo? Nilimpea jina yenye nilikuwa nataka.
We, jana Doreen Mama Yuzzy alitu explain everything, na according to how our viewers wanaitwa online VARs, VAR, online VAR. After kusikiza every side wakalisema Doreen, they are 90% sure that Doreen wewe ni sistake Yuzzy.
Si support kitu kama hiyo. Juu mimi like Stano vile na feel, mi siwezi kuwa sister yake Yuzzy. Hata kama tunafanana, watu hufanana, watu hata hufanana kabisa. Mimi na Yuzzy we are not related.
Ulisema ulilelewa Limuru.
Na kama yeah. Na kama wana feel like okay, kama it's okay tufanye DNA tujue ukweli. Mimi na Yuzzy kama we are brothers and sisters ama juu siwezi kaa hivi tu niseme ati juu watu wamesema nywele yangu inakaa kama ya Yuzzy ati now we are brothers and sisters. No. Maybe hata my family iko mbali sana. Yeah. Mimi na Yuzzy we ain't related until iko proven mimi na yeye we are brother and sister, of which hiyo iwezi kwa ukweli. Siwezi kuwa sister yake.
Ushai miss kuongea na your real mom?
Yeah, huwa nakaa I miss like unajua hakuna kitu poa kama kukuwa na mamako mzazi. Like ukiwa na shida mnaongea. Yeah, nishaitamani but iwezi happen. Unajua huwezi miss kitu na happen. Sijaongea.
Message ya kwanza unaweza mwambia ile siku unaweza ona your real mom, unaweza mpea message gani?
Naweza mwambia kitu ya kwanza, nampenda sana. Before anything happen, before anieleze maybe vile vitu zili happen ama yeah, naweza mwambia tu nampenda. Na I wish tu mamangu akuwe alive. Hiyo ndo kitu tu wish yangu kubwa, akuwe tu ako uhai mahali yako na God am keep safe.
What about if you meet your brother? The first thing mnaweza fanya na your brother ni gani?
The first thing, I'd hug them, I'd be so happy. And kwanza nitalia juu Juu life yenye nimeishi for real, nipatane tu na brother yangu ama sistangu mwenye ni sistangu wa damu. Stano naweza furahia sana kuinteract na my siblings, my family. Yani hiyo inaweza kuwa something memorable, like naweza anza a new life from hapo penye nimewapata, inaweza kuwa a new beginning, beginning tu ya furaha na kila kitu. Hata kama nini ili happen ndio tuka part ways, ndio nikakuwa sijakuwa na wao all this time, siwezi mind, naweza wa accept na nisamehe maybe my family ama wanisamehe juu I don't know what happened, I don't know. Yeah, naweza furahia sana kukuwa na my family.
Unaweza taka kuongea na Mama Yuzzy
Nimsalimie ama?
atueleze everything kenye kile happen, tuone like kama ni ukweli wewe ni wewe sister yake Yuzzy.
Okay, unaweza mcall aeleze kila kitu, but until iko proven kwamba mimi ni sistake Yuzzy, siwezi accept.
Huwezi accept.
Siwezi accept ati familia Yuzzy niseme they are now my family. No. No. Nataka like kama juu sijui in my life kama nitaipata my family, my real family. But for now naweza sema familia Yuzzy inaweza kuwa my close family juu sina familia ingine. It's alright. Yeah, kama unaweza mcall niongee na yeye nimsalimie, that's alright. It's okay.
It will be okay.
It will be okay.
Let me call her. We talked with her yesterday, eh? I don't know kama tutampata, but I hope we'll get her, eh? Unajua namba yake Ofed?
Yeah, najua Ofed.
Hebu tuweke. Unaijua Ofed kabisa?
Naitumianga sana tukicommunicate about wedding plans.
So unaijua mpaka Ofed.
Yeah, naijua Ofed. That is.
We! Hey. We! Nilikuwa siku hizi unajua watu wananicall sana. Kwa nimeweka simu flight mode, eh? So guys, you have heard everything. Let's wait to know the truth. Ukweli uongo?
Ukweli.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Call. Can you try it again?
Samahani.
Imeingia. I think alikuwa place haina net.
Yeah.
Guys, remember, keep subscribing, keep watching. This story is becoming tougher. Day in, day out, inaendelea kuwa ngumu. Tutakuja kujua ukweli ama ukweli hautajulikana. Kwa nini hachukui simu? Acha tungoje tujue kama ukweli utajulikana. But I know one time, one day ukweli utakuja kujulikana. Remember, you are watching the TrippleS Story. Wacha tusikie Mama Yuzzy akichukua simu. Watacommunicate hadi na Doreen. Doreen amesema mpaka namba ya Mama Yuzzy anaijua offhead. How soon? How fast? Things are moving so fast. Tutajua ukweli.
Eh, halo.
Hello. Mambo Mama Yuzzy?
Eh,
Tumekutafuta sana hatukupati.
hii nilikuwa shughuli kidogo.
Unanipata?
Eh,
Kwani ulikuwa wapi? Ulikuwa shambani kwani?
nilikuwa safiri kidogo.
Okay.
Eh,
Nilikupigia jana, sijui kama unanikumbuka, naitwa Stano kwa TV.
Kando.
Eh, Stano wa TV.
Oh, eh,
Eh.
eh.
Sasa mam,
Mm,
yule kuna msichana wako jana ulituambia alipotea akiwa miezi 7, eh?
eh.
Na ulituambia alipotea aje? Hebu tukumbushe.
Tano.
Aha.
Eh, Stanley.
Nikumbushe tu.
Unajua ni story inaniumiza sana.
Kwa nini?
Unajua ni miaka mingi sana sasa, nikikumbuka
Aha.
Sasa
Aha.
ilikuwa kitambo nilikuwa na mtoto msichana.
Aha. Aha.
Huyu mtoto nikamwacha na msichana yangu ya kazi.
Eh. Aha.
Sasa kumwacha na msichana yangu kwa kazi, kurudi msichana amepotea na mtoto hakuna.
Aha.
Sasa msichana sijui kwao, alikuwa anasema sijui ni Kiambu, sijui ni Limuru, sijui
Kwao alikuwa anasema ni wapi?
Kiambu.
Kiambu. Aha.
Sasa sijui ni Limuru.
Limuru.
Nimetafuta Kiambu kadi yote, nimetafuta sipati mtoto yangu.
Ulikuwa umemtafuta Kiambu wapi na wapi na wapi?
Nimeenda hii Kiambu, nimeenda hii kinaitwa Kithogoro.
Aha.
Kithogoro ama Githurai.
Githurai, Githunguri.
Kithogori.
Aha.
Githurai.
Aha.
Nimezunguka Kiambu yote sipati mtoto yangu.
Aha.
Na polisi wote nimezunguka kila pahali, na Nakuru nimeripoti kila pahali, bado sipata ripoti.
Na sasa nikuulize mam, huyu msichana wa kazi ulikuwa umeletewa na nani ama ulikuwa umemtoa wapi? Mlikuwa mmetoana naye wapi?
Unajua ni mimi nilikuwa na watoto wawili.
Eh. Aha.
Kariuki alikuwa miaka 3 na huyu mwingine alikuwa miezi 7.
Aha. Aha.
Sasa alikuwa miezi 5 nikitafuta msichana wa kazi.
Na huyu mkubwa alikuwa wapi? The elder brother wa Kariuki.
Huyu mkubwa alikuwa kwa tata wake,
Ati alikuwa?
kwa hadi yake.
Aha, aha.
Alikuwa ametoka na hadi yake.
Aha.
Sasa kuna mama rafiki yangu na huku Menengai.
Aha. Menengai. Aha.
Ndio nikamwambia, nikaona uzito niko nayo, alikuwa na msichana ya kazi pia yeye.
Aha.
Msichana yake ya kazi akasema anajua rafiki yake.
Aha.
Sasa vile akamwelezea rafiki yake akaniletea msichana.
Aha. Okay.
Sasa nilipata hiyo msichana sijui kwao, sijui nini, alikuwa anasema tu ni wa Kiambu.
Alikuwa anasema tu ni wa Kiambu.
Kiambu.
Kiambu County. Okay. We, na sasa mam nikuulize, ukiweza pata mtoto wako saa hii, kitu ya kwanza unaweza muambia ni nini?
Yaani hata naweza shukuru Mungu sana kwa sababu mimi nimetafuta mtoto mpaka nimeachia tu Mungu.
Aha. Aha.
Nikimpata tu naambia Mungu asante Jehova.
Yeah. Na hujaipata msichana mwingine?
Sijaipata msichana lakini niko na tumaini na hii harusi ya Kariuki.
Eh. Hii ya harusi ya Kariuki.
Ataniletea msichana kwa pomba.
Okay. Na sasa mam nikuulize, ukiweza pata mtoto wako ako na mtoto mwingine, juu si alipotea akiwa mdogo sana na sahii najua ni mkubwa.
Saa hii anafaa kuwa msichana yangu mkubwa sana, anafaa kuwa ni mkubwa hata ameniletea wajukuu.
Sahii anafaa kuwa amekuletea wajukuu. Okay. Hapa hivi tuko na msichana na unakumbuka yule DCI alikuja kwako?
Huu DC huu msichana huko yetu.
Eh. After kukuja kwako, si alikukata nywele, kuna nywele kidogo alikata yako?
Aliniambia na investor na inaitwaga aje kijana yangu.
DNA.
Anaenda kutafuta sijui hiyo investor hiyo.
Eh, inaitwa investigation eh. Na kuna msichana ambaye tuko naye hapa, hebu sijui muongee na yeye.
Lakini kijana yangu kabla niongee na Yesu aliniambia utaniletea msichana yangu.
Eh. Msichana lazima nimlete mama eh? Lazima nimlete very very soon eh? Eh, lakini before that ningetaka tu muongeleshane. Ananiambia hata kwamba mumeongea na hapo kuhusu harusi. Eh, lakini ningependa hapa muongee live eh? Tuko live kwa TV.
Okay. Okay.
Ongea naye.
Hello,
Hello.
umeshindaje?
Niko salama sana msichana yangu.
Ni Doreen
Doreen.
mwenye anasimamia harusi ya Kariuki.
Oh, kare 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 tuka kare oh nakunita.
Na sasa nikuulize, msichana wako alikuwa anaitwa aje?
Hello. Hello. Wairimu.
Alikuwa anaitwa Wairimu?
Eh.
Huyu mwenye tuko naye hapa anaitwa Doreen, eh?
Wakati ni Wairimu ama amekwambia aje?
Anaitwa Doreen.
Doreen.
Eh, Doreen.
Doreen sa ameniambia ni huu wa harusi ya Kariuki huyu.
Eh, huyo harusi ya Kariuki, eh?
Eh.
Na mam, kwa saa hii Kariuki amekwambia ako na mtoto.
Eh. Sasa, Joe.
Hujui mtoto hadi mmoja wa Kariuki?
Eh.
Okay.
Eh.
Na ukiweza pata Kariuki amepata mtoto na Doreen, unaweza fanya aje?
Eh. Eh. Sasa furahia sana lakini asikuwa ni yule msichana yangu kwa sababu ni makosa sana.
Eh, ni makosa.
Lakini akiniletea mjukuu nafurahia, mjukuu wa shida huu unaitwa shida.
Eh.
Eh.
We, okay, tunashukuru sana mama, eh?
Eh.
Na huyu mtoto wako akikuja na mtoto,
Mtoto yangu kwanza niletee nione kama nimepata msichana yangu.
ndio nauliza aje mam?
Eh.
Tukipata huu mtoto wako amekuja na mtoto ambaye ni mtoto wa Yuzzy, utafanya aje?
Eh. Na wa Kariuki.
Eh, awe huyu mtoto wako amepata na mtoto na amepata mtoto na Kariuki.
Hai kijana yangu sasa mimi nitamfanyia nini?
Ya?
Sasa huyu kijana yangu sasa mimi ndio sikumwambia namfanyia nini?
Eh.
Unajua historia yake kijana yangu hakujuana, amejua juzi.
Ya.
Sasa kijana yangu tunamsamea tu.
Ya.
Na nimwambia nilee tu mtoto kama yangu, wote nilikuwa na sasa na watoto wanne.
Ya.
Sasa kwetu wangu asikaribia siseme ni wake, Wairimu si wake.
Ya.
Ni mtoto yangu.
Okay, asante sana mama, eh.
Eh,
Tutajaribu juu chini tulete mtoto haraka, eh.
asante sana nashukuru.
Na uwe na wakati mwema.
Asante.
Haya. Na mam, kabla uende, kuna swali nilikuwa nayo.
Eh,
Umesema uko Menengai Nakuru, eh?
eh,
Na mtoto wako na uko na nasikia uko na accent ya Kikamba sana.
eh.
Ni kwa nini?
Kijana yangu anataka kujua kila kitu kunyangu, kila kitu.
Eh.
Sasa kijana yangu tu utafuta siku kuje basi.
Hebu nielezee tu kabla nikuje, eh?
Eh,
Juu najua nikikuja tutaongea mambo mingi sana.
eh.
Hebu hiyo unatoa accent wapi ya Kikamba na uko Nakuru?
Mama yangu ni wa kutoka Machakos.
Oh, Machakos.
Eh, eh, lakini sasa baba yangu ni wa huku,
Aha. Eh. Okay.
lakini kulelewa kwingi mimi ni Machakos.
Oh, Machakos.
Eh,
Okay, asante sana na uwe na wakati mwema, eh?
asante sana.
Aya, aya. Doreen, you have heard everything from the horse mouth.
Yeah, nimesikia. Na ile kitu mimi naweza sema ni
Amesema the house help alikuwa ametoka Kiambu County. Na ulisema ulilelewa wapi?
yeah, nimelelewa Limuru.
Limuru.
Yeah.
Limuru iko Kiambu County.
Oh, sijui hata niseme nini cause I don't know. Juu mimi nilikwambia nimegrow na huyo shosho tangu nikiwa mtoto mdogo. Jana niambia hizo vitu zote. So I can't say ni mimi mtoto wa kina Yuzzy ama. And I hope mimi si sister yake Yuzzy. I hope so. Like, let it not happen. I hope I'm not Yuzzy's sister. Cause mimi hata sina nguvu ya kuaccept kitu kama hiyo in my life. That nimepata mtoto na brother. Sijui hata nitafanya nini. Like, sina hata uwezo.
Ati umesema huna nguvu ya?
Sina nguvu ya kukubali kitu kama hiyo ya mimi nikuwe nilipata mtoto na my own brother. Sina nguvu ya kuaccept kitu kama hiyo. Hiyo ni kitu mzito sana in my life.
Sina nguvu ya kuaccept nilipata mtoto na my own brother. I hope isikuwe ni Yuzzy. The same same words that were repeated here By Yuzzy. I hope isikuwe ni Doreen. Doreen amesema I hope isikuwe ni Yuzzy. Sina nguvu ya kuaccept. Nilipata mtoto na my own brother. Guys, this is the Triple S story. Let's meet at exactly 1 p.m. today so that we can get to know the real truth. I'm going to host Steve live together with Yuzzy. They come and tell us 1, 2, 3, the whole truth. I'm Stano, and keep subscribing. Thank you, Doreen. Thank you for coming on set.
Welcome.
Thank you, guys.